Habari za siku ndugu yangu.
Ah, nzuri tu ndugu yangu.
Vipi, hawajambo familia yako?
Haijambo kabisa.
Hatuonani ndugu yangu.
Ba, nipo.
Ah, nashukuru.
Mihangaiko ya hapa na pale.
Eh bwana, kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi ndugu yangu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Sijui unaelewa jambo hilo?
Nalisikia, nalisikia huko mitaani.
Unalisikia? Vipi, kitambulisho utakuwa nacho tayari?
Yaani mzee wangu, wala sijawahi tangu nasikia tu anapiga kura napiga kura, sijawahi, sina hata kitambulisho hata kimoja,
Wewe unaishije? Yaani hata viongozi wako hujawahi kuyachagua?
wala sijawahi kwa kweli.
Ndugu yangu, kitambulisho ni muhimu, unatakiwa upate kitambulisho, lakini nenda ukajiandikishe. Ukishajiandikisha huko ndio utapatikana ufumbuzi wa kupata kitambulisho. Nenda ukajiandikishe ili uweze kupata kitambulisho kwa ajili ya kuwapigia kura viongozi unaowapenda au unaowahitaji kwa ajili ya kuongoza taifa hili.
Mzee Mwakilasa, mi nasema hivi, sitaki kuwa na kitambulisho aina yoyote ya kitambulisho.
Eh,
Mtakaye mchagua huyo huyo ndiye atakaye kuwa rais. Kwa kweli, kama unaenda wewe, nenda mwenyewe ukajipange huko foleni kutafuta hicho kitambulisho.
Ni sawa unavyoongea, lakini ili umpate kiongozi anayekufaa na atakayekusaidia ni muhimu uwe na kitambulisho. Aidha watakuchagulia, lakini unaishia kwenye lawama tu. Wanatuletea viongozi gani hao ambao hawafai? Wanatuletea viongozi gani ambao hawatusaidii? Lakini light ungekuwa na kitambulisho, ungekwenda kumteua unayemfahamu.
Mzee Mwakilasa, sikia nikwambie,
Eh, eh, eh.
hivi tangu wamechagua viongozi wote kwa mtaani, nasikia huko mpaka serikalini hawana lawama. Mnaowachagua mnawalaumu tena wale wale, nyinyi wenyewe hao mnawatia lawama, lakini mmewachagua, mmeenda kule kule kuwachagua na vyeti vyenu. Sitaki kupata cheti aina yoyote, nimekwambia.
Nakuelewa. Hakuna binadamu ambaye amekamilika, ambaye ni malaika, ambaye hana dhambi wala makosa. Makosa binadamu wote tunayo, lakini kuna ule unafuu au ule uelewa. Unamchagua kiongozi ambaye ana uelewa wa kuweza kutupa mwongozo mzuri, kufanya kazi nzuri. Pale anapokosea tunamkosoa, tunamwelimisha. Ndio mwendo tunavyotakiwa tuende.
Kwa hiyo unataka